Mara mwisho kuonana na Barke ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 11. Nikaanza kupokea simu mbalimbali za kupewa pole, nyingine za kuuliza kama taarifa hizo kwamba Barke amefariki.
Poleni, unajua kwenye ujamaa tena. Poleni, nasikia kuna msiba, kuna msiba kuna msiba wa nani? Nasikia Barke amefariki, Barke amefariki.
Taarifa wamezitoa wapi hao?
Ah, siku nani tena, sikufikiria hicho.
Asante sana kwa kuifuatilia Global TV Online. Mimi naitwa Nezia Morris. Siku chache baada ya kusambaa kwa picha za binti Barke Pesa, mkazi wa Ilala jijini Dar, anayedaiwa kuuawa kinyama katika nyumba ya wageni, Global TV imezungumza na ndugu wa marehemu ambao wamesimulia tukio zima. Taarifa za awali zilieleza kuwa Barke alikuwa amefariki kwenye moja ya nyumba za wageni maeneo ya Tabata Barakauda jijini Dar baada ya kutoweka siku kadhaa bila kuonekana. Ilielezwa kuwa siku ya tukio Disemba 31, 2021, marehemu alikwenda kwenye ukumbi akiwa na rafiki yake, wakawa wanakula starehe. Wakiwa wanaendelea kula starehe, rafiki huyo wa marehemu alikwenda msalani na kuacha marehemu akiwa na mwanaume mmoja, na aliporudi hakumkuta, hivyo akajua pengine ameondoka na mwanaume huyo. Inadaiwa kuwa baada ya siku kadhaa kupita ndipo alipokuja kubaini ndugu yao amekutwa amefariki na mwili wake kuhifadhiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ilidaiwa pia mwili huo umekutwa ukiwa hauna figo, jambo ambalo ndugu amelikanusha. Akizungumza na Global TV, mjomba wa marehemu Milonzi Mwaruka ameeleza jinsi alivyopokea taarifa za kifo cha ndugu yake.
Naitwa Milonzi Mohamed Mwaruka. Ninaishi Ilala, maeneo ya mtaa Tanga na Utete. Kwa taarifa za marehemu tulikuwa tukiishi naye hapa kipindi cha nyuma. Anaitwa Barke Pesa Rashidi. Katika kipindi cha mwaka jana kwenye tarehe kama 25 aliwasiliana na wadogo zake. Mawasiliano tu ya kawaida ni kwamba kusalimiana na mambo mengine. Lakini ilipofika kwenye tarehe 1 ya mwaka huu 2022, kuna simu ambayo kwamba ilikuja ikapigwa hapa nyumbani kwa mpo wangu mmoja akimuulizia marehemu Barke Pesa. Nilikuwa namuulizia Barke yupo? Mpo wangu alichomjibu ni kwamba bado sijawasiliana naye siku mbili hizi. Ikapigwa simu kwa sister yangu mwingine hivyo hivyo kwamba akimuulizia nani marehemu. Naye jibu alilompa yule alipiga simu ni kwamba sijaonana naye kwa siku mbili hizi. Lakini yule mtu akasisitiza ni kwamba basi mtakapomuona naomba mnijulishe kwa sababu kuna biashara tuliongea naye. Basi akajibiwa sawa. Baada ya hapo kuna mpo wangu mmoja akasema ngoja nimjaribu kumtafuta kwa yeye mwenyewe, kwa yani kama binafsi tu, kama ndugu yake pia. Amemtafuta kwa siku kama tatu, hakufanikiwa kumpata kwenye simu. Basi baada hapo ibidi arudishe majibu nyumbani. Huyu mtu kuna mtu anamuulizia, lakini mimi nimejaribu sana kumtafuta kwenye simu sikufanikiwa kumpata. Karibia leo siku ya tatu. Huyu ni binadamu. Sije kwa kuna shida. Na kuna mpo wangu mwingine wa kiume akasema mimi huwa nawasiliana naye kila baada ya siku 3 4, lakini safari hii imezidi, na mimi pia najaribu kumpigia namba zake simpati. Kama atakuwa amebadilisha namba sijajua, au mambo ya simu kama imepotea, imeharibika, ameibiwa sijajua. Basi mimi tena baada ya hapo nikawa najua na mambo ya maisha, nikaenda kwenye pilika pilika zangu za maisha. Huku nyuma kuna mpo wangu mmoja hakika alijitahidi sana kumtafuta kwa design tofauti za simu, na baadaye pia kumuulizia kwa marafiki zake, kwa majamaa.
Hapo ishafika tarehe ngapi hapo?
Hapo ilishafika tarehe 5 kuendelea.
Tarehe 5 kuendelea.
Tarehe 5 kuendelea. Basi baada ya hapo jibu ndio hilo hilo kwamba huyu mtu tunamtafuta tufanyaje tumpate. Yeye alikuwa anajitahidi sana kumtafuta. Mimi ule ubize kidogo ananipa taarifa. Bwana mpaka dakika hii sijafanikiwa kumpata. Jana na juzi nipo hapa nyumbani nimekaa majira saa 3 saa 4, wakaja watu, yani watu tofauti, makundi kwa makundi, hao wanne, hao watatu, hao wawili. Odi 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 odi, karibuni. Poleni, unajua kwenye ujamaa tena. Poleni, nasikia kuna msiba, kuna msiba kuna msiba wa nani? Nasikia Barke amefariki, Barke amefariki.
Taarifa wamezitoa wapi hao?
Ah, siku nani tena, sikufikiria hicho. Nikamwambia pamoja na hivyo nyinyi mnaleta hizo taarifa. Lakini mpo wangu mimi kanipigia simu, nifanyaje nimsubiri hapa? Kuna maongezi anataka kuongea na mimi.
Sasa unajua binadamu kuna hali fulani ikanijia. Mbona huyu mpo wangu kaniambia nisitoke? Hao wanakuja poleni poleni. Au itakuwa jambo hili ni hilo hilo moja.
Mm.
Basi huku na huku, bahati nzuri sasa hiyo simu zikaanza kutapakaa. Yaani baina sisi watu wa karibu. Bwana alivyosemekana huyo mtu amefariki. Amefariki kwa staili gani ndo hatujui. Amefarikia maeneo ya Tabata. Amefarikia maeneo ya Tabata.
Tabata huko ndo alipokuwa akiishi au Tabata tu alikwenda tu labda kutembea au vipi?
Tabata kuna kipindi alikuwa akiishi anapanga. Kwa hiyo inawezekana kuna kashakuwa na marafiki kule, kashakuwa mwenyeji.
Mm.
Kwa hiyo amefarikia huko. Kwa hiyo ikabidi kuna babake mmoja mlezi akatoka na mpwa wangu mwingine. Ila babake mlezi ndo aliwahi kutangulia kituo cha polisi, alienda Buguruni kuulizia ile tukio.
Ndio.
Kuna tukio ambapo kwamba la mtu amefariki mwanamke. Pale polisi Buguruni wakasema kwamba hili tukio hatujalisikia. Isipokuwa wakamsaidia kupiga simu kituo cha polisi cha Tabata.
Mm.
Polisi cha Tabata kule wakathibitisha ni kwamba kweli tukio limetokea, kwamba kuna mtu amefariki. Kwa hiyo kama mnahisi ni huyu anaweza kawa ni ndugu yenu na ni mwanamke, nendeni, hii maiti ipo Muhimbili. Basi ile ile sasa yule mpo wangu anafika pale,
Lakini hapo hawakusema kwamba amefariki kwa, lakini hawakusema amefariki lini.
kusema walisema tokea tarehe 1
Mm.
tokea tarehe 1 mwezi huu wa kwanza.
Ndio alipata hiyo taarifa kwamba kuna mtu amefariki.
Kuna mtu amefariki.
Mhm.
Kwa hiyo wakaenda Muhimbili kuhakikisha. Kufika kule Muhimbili, baada ya kuhakikisha wakaona ni kweli ni yeye marehemu Barke Pesa. Basi baada ya hapo tena kilichoendelea ni kurudi hapa nyumbani, kutokana na mtu alishakaa muda mrefu, karibia siku 20, wiki mbili na zaidi, inakaribia ya tatu kasoro kidogo, siku nyingi sana kwa mwili wa binadamu.
Mm.
Kwa hiyo cha kufanya jana ndo zilianza tu process za kwanza tunamzika, tuliomba yani process za kumzika ndugu yetu.
Mjomba, taarifa zinazozagaa ni kwamba binti yako alikuwa kwenye baa fulani wakinywa, baadaye akatokea mtu mmoja akaungana na binti yako pamoja na msichana mwingine, lakini baada ya muda huyo msichana mwingine alivyotoka pembeni, anakuja kurudi nakuta binti yako huyo marehemu na huyo mwanaume ambaye aliingilia kati hawapo, na kuanzia hapo simu yake ikaanza kupatikana mpaka mwili wake ulipokutwa gesti na askari polisi. Vipi kuhusu hilo, unalizungumziaje ama umelisikia au hujalisikia? Na pia lingine ni kwamba inasemekana kwamba walikuwa wamemtoa figo binti yako. Je, nyinyi mwili wa marehemu mlishuhudia labda uchunguzi wake na kugundua hilo?
Kwa taarifa za kwamba alikuwa baa anakunywa, pia nilizisikia juu kwa juu kama story na kama watu wanavyozungumza, ila mimi sikwenda pale kituoni kufanyaje kuthibitisha hizi taarifa zaidi. Ndio maana siwezi nikazithibitisha hivyo. Ndio maana nikasema kama ni taarifa hizi zinaweza zikawepo pale kituoni polisi Tabata. Na hili swala la kusema kwamba ametolewa figo, bahati nzuri waliokwenda kumhakikisha ni watu wangu wa karibu, akiwepo huyo mpo wangu kama ninavyokuambia, na akiwepo huyo na huyo baba mlezi. Wao katika kukagua hawakuleta taarifa aidha kwamba yule mtu amepasuliwa, aidha kama kule mtu labda ana jeraha, aidha kama ni kwenye tumbo. Sina utaalamu kwamba figo inatolewa upande gani, lakini kwa taarifa hizi za kusema kwamba alitolewa figo au alifanya nini, mimi hizo sina. La, ndo vile vile hata kama ni hizi nazo kama zitakuwepo, si kama ni kwamba hilo figo alitolewa aidha mtaani au ni hospitali. Kama ni mtaani basi taarifa zitakuwepo polisi, na kama ni itakuwa ni hospitali basi taarifa zitakuwepo hospitali. Lakini kwa hicho kitu kwangu mimi hakikuwepo na wala sikukisikia, na tumia kwa sababu kahakikishwa yule mtu amekaguliwa pande zote, hakuna shida yoyote.
Mtu alivyoongea.
Barke maisha yake ni alikuwa ni mtu mmoja, ni mtu yani ni mtu kutabasamu tu muda wote, hakuwa na shida yoyote, alipenda sana marafiki, yani alijali kila mtu.
Na alikuwa akifanya kazi yoyote?
Kuna kipindi alikuwa na biashara zake za duka, alikuwa anauza nguo. Kuna kipindi alikuwa na Tigo Pesa, biashara za kawaida zile za hali ya kawaida.
Na hakuwahi kuwa labda na mabifu na watu tofauti tofauti.
Kwa upande wa bifu na watu tofauti kwangu mimi sijasikia.
Mm.
Kwa sababu kwa upande wa unakuta wa marafiki zake sana. So unajua mimi mwanaume kuna muda siwezi kuingilia sana ule ukaribu na ndugu wa kike.
Mm.
Kikaribu hivyo, kama kuna shida fulani tunaambiana, kama kupo salama tunaambiana, lakini kwa upande wa bifu pia sijawahi kusikia kweli.
Naitwa Zuhura, Ni dada wa marehemu Barke Pesa. Uhusiano wangu mimi na yeye, mama yake marehemu, mama yake Barke na mama yangu mimi ni mtu na dada yake, na mama yake Barke pia alikuwa ni mama yangu mlezi. Kwa mimi na Barke tumekuwa pamoja hapa hapa nyumbani Ilala. Barke tulikuwa tunaishi kama marafiki, mtu na dada yake. Na kipindi ambacho tulipofikia sasa wakubwa, mimi na yeye ndo kila mtu sasa akawa katika harakati zake za kimaisha na kujitegemea. Mara mwisho kuonana na Barke ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 11, ambayo kulikuwa kuna msiba hapa jirani. Kila mtu hapa nyumbani alikuja tukujumuika na majirani zetu. Baada ya hapo sikuonana naye tena. Yeye akawa kwenye safari zake na mimi nikawa kwenye safari zangu. Taarifa ya kwamba Barke haonekani niliipata hapa nyumbani. Kuna watoto wa marehemu mama yetu mdogo mwingine ambao karibia wanafamilia wote tunawaangalia. Kwa kila mtu kila baada ya siku mbili tatu na nini anawasiliana na hao watoto, pamoja na Barke mwenyewe pia ni watu ambao anawasiliana nao kwa ukaribu sana. Kwa hiyo wale watoto ndio ambao waliosema kwamba da Barke ni siku kadhaa sasa hapatikani kwenye simu na hajatupigia simu na sio kawaida yake. Tukauliza kwamba aba atakuwa amebadilisha namba au vipi? Akasema hata kama angekuwa amebadilisha namba lazima angewasiliana na sisi au angetumia hata simu ya mtu kututafuta. Basi baada ya hapo tukaona na kulikuwa kuna changamoto mbalimbali za kifamilia zinajitokeza, na yeye kama mwanafamilia alitakiwa kuwepo, tukaona hayupo. Ikabidi tuanze kuulizia kwa marafiki zake, kwa watu wa karibu, jamani, mara mwisho mmemwona Barke? Mkimuona Barke mwambie kwamba tunamtafuta. Kila kwa anauliza anasema sijamuona Barke muda sasa, sijamuona Barke muda sasa. Baada hapo tukaanza kuwatafuta marafiki zake kwa kuwapigia simu na kuwatembelea majumbani kwao kuuliza mara mwisho wamekutana na Barke lini. Siku tarehe 18 ambao nilikuwa mimi nipo njiani naelekea huko kwake, nikaanza kupokea simu mbalimbali za kupewa pole, nyingine za kuuliza kama taarifa hizo kwamba Barke amefariki, je, taarifa ni za kweli? Mimi nikawa sasa nashangaa. Mtu ambaye alikupa taarifa, nauliza kila ambaye alikuwa ananipigia namuuliza taarifa hizo amekupa nani, mtu anakata simu. Ukiuliza kwa watu hizo taarifa zimetokea wapi, yupo mmoja ambaye ndo akaniambia kwamba ndugu zake wameenda hospitali, wamehakiki mwili wameukuta. Nikahoji ndugu zake gani? Wakati ndugu zake sisi tupo katika harakati za kumtafuta, wengine tumegawana kila mtu sehemu yake. Basi baada ya zile taarifa sasa kuwa nyingi, wengine wakawa wanaenda nyumbani kutoa pole na kila kitu, ikabidi wakubwa wawasiliane kuweza kwenda kituo cha polisi. Na mimi nikaacha safari ya kwenda huko kwake, nikaelekea kituo cha polisi Buguruni kuulizia. Kufika pale wakawa tayari wao wameshapewa taarifa kwamba wakaambiwa waende Muhimbili kwa sababu kuna taarifa kwamba kituo cha polisi Tabata kuna mwili ulipatikana.
Mwili wa marehemu Barke ulizikwa jana jioni kwenye makaburi ya Karume jijini Dar baada ya ndugu kukabidhiwa mwili, huko taratibu nyingine za kipolisi zikiendelea. Tafadhali tufuatilie katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook. Tunatumia jina la Global Publishers, Twitter ni Global Habari, ili wabariki zaidi na zaidi. Mimi naitwa Nezia Morris.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.